Mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yangu, kama kawaida usisahau kusubscribe, like na kucomment. Pia unaweza ukashare video hii. Katika video hii tunakwenda kuongelea tatizo la meno kufa ganzi. Tatizo la meno kufa ganzi ni tatizo ambalo linakabili watu wengi sana, na tafiti zinaonyesha huko Marekani kwamba asilimia 40 ya watu wazima wanapata tatizo la meno kufa ganzi. Na tatizo hili sio tatizo ambalo linakabili labda aina fulani ya watu, labda wa umri fulani au jinsia fulani. Hapana, ni tatizo ambalo linaweza likampata mtu yoyote kwa namna yoyote. Sasa tatizo la meno kufa ganzi ni tatizo ambalo linahusisha maumivu ya meno, maumivu makali ya meno yanayokuwa kama ganzi fulani. Yale maumivu yanakuja pale ambapo mara nyingi unapokuwa umeweka kitu fulani katika kinywa chako, aidha kitu cha baridi sana. Ukikiweka kitu cha baridi sana unasikia maumivu ya ganzi. Wakati mwingine ukiweka kitu cha moto sana pia, kitu chenye ladha ya utamu, unapoweka chocolate, unapoweka pipi, unapokunywa soda, kitu ambacho kina sweet, kina ladha ya utamu au sukari, unasikia maumivu fulani yanakuja, alafu maumivu yanapotea. Lakini wakati mwingine pia maumivu yanakuwa makali pale ambapo unaweka kitu kichachu, vitu vya namna hiyo. Sasa hili ni tatizo ambalo linawapata watu wengi na wengi wanakosa suluhisho. Sasa zipo sababu nyingi ambazo zinaweza zikasababisha uwepo wa tatizo hili, lakini hapa tutaangalia baadhi ya sababu, lakini pia tuangalie kitu kikubwa zaidi kwamba ni nini cha kufanya ili kuondoa hili tatizo ambalo linakuwa likikukabili wewe, meno yako yanakuwa yanakufa ganzi. Vipo vitu kadhaa hapa. Kitu cha kwanza ni kupungukiwa kwa unene wa tabaka la jino la juu kabisa, lile jeupe linaloonekana linaloitwa enamel. Katika video zingine tumejifunza kwamba jino lina matabaka matatu. Lipo jino tabaka la juu jeupe, lipo tabaka linalofuatia nene zaidi ambalo linaitwa dentine, ambalo linakuwa na rangi ya njano, na lipo tabaka la katikati kabisa ambapo pale kuna mishipa ya damu, mishipa ya fahamu vinakuwa vinakwenda kule na ndio vinafanya uzima wa jino lako unapatikana kwa njia hiyo. Sasa hili tabaka la juu kabisa ambalo tunaliita enamel jeupe, ndio tabaka ambalo limejifunga, liko compacted, yani lipo kwa ajili ya kulinda jino liwe haliwezi kufikiwa na vitu vya namna hii vinavyoweza kusababisha ganzi katika meno yako. Kwa hiyo sasa kinachokuwa kinatokea ni pale ambapo ili tabaka la enamel linapopungua unene wake. Kwa sasa tabaka linapungua unene either kwa sababu unapiga sana mswaki, watu wanapenda kutumia miswaki ambayo anaona labda umetengenezwa uwe unasugua sana. Zile bristles zake zile vile vinyusi vyake vile vinakuwa vigumu sana, alafu mtu anatumia sana kupiga mswaki, nguvu anatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo sasa lile tabaka linakuwa linapungua unene, na wengine linapungua unene kwa kadri anavyoendelea kutafuna, kwa kadri umri unavyokuwa ukienda, lakini wengine pia kutokana anavyoendelea kutafuna. Mwingine sasa tabaka hili ni laini, tunatofautiana binadamu, tabaka hili ni laini kuliko mwingine, kwa hiyo yeye uwezekano wa kuweza kupungua unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa na tatizo hili. Kwa hiyo sasa anapokuwa akiweka vitu vya baridi sana, kwa sababu ile tabaka ambalo lipo kama kinga protection, linalinda, basi linakuwa limepungua kiasi kwamba basi unakuwa unasikia sasa maumivu ya ganzi yanakuwa yakitokea. Lakini mbali na kupungua kwa enamel, inaweza ikawa ni kwa sababu ya kutumia vitu vichachu kwa muda mrefu sana. Unapotumia vitu vichachu kwa muda mrefu sana huwa inaathiri lile tabaka la enamel. Vitu vichachu ni acidic. Ni acidic maana yake vinakuwa reactive, vina react na madini ambayo yako katika enamel. Kwa enamel inapungua uwezo wa kukinga dhidi ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kufikia dentine ambayo inaweza ikafanya sasa wewe meno yako yakawa yanakufa ganzi. Lakini pia inaweza ikawa ni tatizo moja tunasema gingival recession. Gingival recession ni fizi kushuka chini.
Fizi inakuwa inashuka chini kama inaelekea kwenye mzizi. Kwa mzizi unaanza kuwa wazi. Sasa mzizi kwa kawaida hauna enamel, hauna lile tabaka jeupe. Lile tabaka jeupe liko kwenye kichwa cha jino, lakini mzizi unaoshuka kule chini hauna hili tabaka. Kwa kama hauna hili tabaka, inakuwa ni rahisi sana vitu vya baridi na vitu ambavyo vinaweza vikawa vichocheo vya kusababisha ganzi vinapofikia sehemu ya mzizi vinasababisha maumivu makali, kwa sababu fizi yako inakuwa imeshuka chini na kuacha mzizi wazi. Na vitu vinavyoweza kusababisha mzizi kushuka chini ni pamoja na kupiga mswaki kwa nguvu sana, ni pamoja na tatizo la simenti ya kwenye meno. Mtu anakuwa meno yake yana simenti, kwa ile simenti inasababisha fizi zake zinashuka chini, hata mfupa unakuwa unalika, mzizi unaanza kuwa wazi. Kwa sasa akiweka kitu cha baridi kikiingia pale na vichocheo vingine vinavyosababisha hata hewa ya baridi, basi mwisho wa siku anasikia maumivu ya ganzi katika meno yake. Na pia inaweza ikawa inatokana na imetokea kwa sababu labda umeweza kulivunja bahati mbaya jino lako, umevunja hasa eneo la enamel. Aidha ulikuwa unatafuna ukauma jiwe gumu, mwisho wa siku ulivyoliuma pakavunjika, paka crack au pakavunjika, enamel ikatoka, kukawa na exposure ya dentine ya ndani, yaani ile dentine ya ndani ikawa imekuwa exposed, imekuwa nje. Kwa mwisho wa siku vitu kama hivi vinaweza kukuletea ganzi. Lakini pia inaweza ikawa ni kutokana na magonjwa mengine ya fizi, fizi kuvimba na fizi kuwa na tatizo lolote lingine ambalo linapelekea sasa uwezekano wa meno yako kufa ganzi kutokana na mzizi unakuwa exposed, mzizi unakuwa wazi. Lakini pia inaweza ikawa kutokana na jino lililotoboka. Jino likitoboka likatoboka katika enamel likiingia katika dentine, pale utaanza kusikia maumivu ya ganzi ukiweka vitu vichachu, ukiweka vitu vitamu sana, ukiweka vitu vya baridi sana, unasikia maumivu fulani yanakuja. Ukitoa yale maji, ukitema, maumivu yanapoa, yanakuwa katika hali ya kawaida. Ni kwa sababu ya labda jino linaweza likawa limetoboka. Lakini pia wakati mwingine ni matumizi ya muda mrefu ya mouthwash. Nikisema mouthwash namaanisha dawa za kusukutua kwa ajili ya meno yako. Mtu anasukutua muda mrefu sana. Sasa nyingi dawa zilizo nyingi huwa zinakuwa na asidi, kwa inakuwa reactive katika nini? Katika enamel. Inakuwa ni sawa na mtu anayekula vichachu kwa muda mrefu sana. Kwa sasa kumbe hizi dawa za kusukutua unapotumia, fuata maelekezo ya daktari kwamba tumia kwa muda fulani, kwa sababu anaamini ukitumia kwa muda huo haiwezi kuleta shida kiasi kwamba enamel iwe imepungua kiasi cha kusababisha hili tatizo. Lakini ukumbuke kwamba tatizo la meno kufa ganzi linaweza likasababishwa na jino moja tu. Yaani jino moja aidha limetoboka au lina hiyo mzizi wake uko wazi kwa sababu ya labda magonjwa ya fizi au fizi imeshuka chini, jino moja tu au jino moja limevunjika au kwa sababu yoyote ile katika jino moja ikawa inasababisha meno ya upande huo yote yakawa yanauma. Kwa ukiwa na meno kadhaa, hata kama ni mawili matatu, upande kila pande, upande mmoja kuna jino, upande mwingine kuna jino au meno ambayo yana tatizo, unaweza ukajisikia kinywa chote kina maumivu makali ya ganzi pale unapokuwa unaweka kitu chenye kina kichocheo ambacho kinaweza kikaleta maumivu makali, ikiwepo vitu vya baridi kama barafu. Na labda niseme nini tiba ya hivi vitu? Tiba ya tatizo hili ni kwanza inategemeana na ukubwa wa tatizo. Sasa nataka niongelee tatizo ambalo tiba ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaifanya nyumbani. Kitu cha kwanza unatakiwa ujiepushe na vitu vichachu ili kukinga kwanza ili tatizo. Lakini pia ondoa upigaji wa mswaki wa kutumia nguvu sana. Ondokana na hilo tatizo. Sio tatizo zuri sana kwa sababu linaweza likakuletea shida. Lakini uwe makini kutafuna vitu unapokula, hasa wali, ni kutafuna vitu ambavyo vina mchanga, vitu vyenye mawe ndani. Lakini pia ni vizuri sana unapoona fizi zako zina shida, una tatizo la simenti katika meno yako, unaona fizi zako zinashuka, basi ni vizuri uende kliniki ufanyiwe matibabu ya tatizo hilo ili kwamba lisije likaendelea kusababisha ili tatizo la meno kufa ganzi. Lakini pia kuna dawa ambazo ndani yake zina fluoride. Fluoride kazi yake kama meno amini Madini katika meno yanapungua. Kazi ya fluoride ni kurudisha yale madini. Sasa kuna dawa za kusukutua na dawa za kupiga mswaki ambazo ndani yake zina fluoride. Sasa ukitafuta dawa mfano dawa ya kupiga mswaki kwa mfano, dawa inaitwa Sensodyne, inaitwa Vigo Doctor na baadhi ya dawa nyingine zinakuwa na fluoride nyingi ndani yake. Ile fluoride ndio itakusaidia. Kwa hiyo ukitumia dawa kama Sensodyne kwa kupigia mswaki, kama wewe meno yako yanakufa ganzi, ile fluoride iliyopo mle itakusaidia wewe kufanya meno yako yawe imara tena, kuto kuruhusu kufa ganzi, na matokeo yake yanakuwa mazuri. Lakini sasa mbali na hii pia kuna zingine za kusukutua, daktari atakuandikia, au unaweza ukaenda pharmacy kubwa ukaomba, ninahitaji dawa ya kusukutua ndani yake iwe na fluoride, ninahitaji dawa ya kupigia mswaki ndani yake iwe na fluoride. Watakusaidia na watakuambia kwamba fluoride iko kiasi gani na utatumia, itakusaidia kuzuia au kuondoa hili tatizo kwa wakati huo. Sasa ni suala la tiba ya hii kama nilivyokuambia pia itategemeana. Kuna meno mengine yanakufa ganzi kwa sababu meno yametoboka, au yamekufa ganzi kwa sababu meno yako yana simenti, au yanakufa ganzi kwa sababu wewe una jino limevunjika. Sasa ni vizuri uende pia kliniki ya meno. Unapofanya haya, umenunua dawa hizi nilizokuambia, unazitumia, unaona tatizo limepungua, bado lipo au halijaisha kabisa, lipo sana, basi nenda kliniki ya meno ukafanyiwe check up. Utachunguzwa, daktari atagundua kumbe chanzo cha tatizo ni nini na linawezaje kusovika, kwa sababu jino lililotoboka hii fluoride haiwezi kuliondoa kabisa, kwa sababu bado limetoboka na linaendelea kutoboka. Kwa hiyo ni vizuri ukafanyiwa matibabu yaliyo sahihi. Kama ni simenti itatolewa, kama ni gingival recession, fizi imeshuka chini kwa sababu fulani, chanzo cha sababu kitaondolewa. Lakini kama ni matatizo ya fizi, fizi zitatibiwa na mwisho wa siku utakuwa unatibiwa kikamilifu, na unaweza ukashauriwa pia kuendelea kutumia hizi dawa ambazo ndani yake zina fluoride. Hakika utakuwa salama. Nashukuru sana kwa kuendelea kufuatana nami katika video ambazo nimekuletea. Usisahau kusubscribe, lakini like, comment katika video hii. Asante sana, endelea kufuatana nami.